Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo katika dakika hizi chache katika channel yetu pendwa ya Al Ibaana tutazungumzia kuhusu moto. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, darasa letu la mwanzo ni tutahudhurisha majina ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaita kwayo au ameuita moto kwa majina hayo. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambayo Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha nacho na ameita kwa jina kwamba tuziokoe nafsi zetu na nara, bimaana moto. Nara ni majina miongoni mwa majina ya mioto, na Allah tabaraka wa taala akasema katika aya nyingine kuthibitisha kwamba jina hili la moto ni kitu ambacho tunatahadharishwa nacho au mitume walikuwa wanakihofia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala kuepushwa nacho. Sema rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidhalimina min ansar, ewe Allah, hakika yule ambaye utamuingiza katika eneo hili ambalo linaitwa nara umekwisha mpuuza na umekwisha mfanyia khizi na hana mtu aliyedhulumu yoyote wa kumnusuru. Jina jingine ambalo Allah tabaraka wa taala ameuita moto kwa jina la Jahannam. Amesema Allah tabaraka wa taala, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, hakika Jahannam ndiyo miadi yao wote. Na miongoni mwa majina ya moto ambao Allah tabaraka wa taala ameuita kwa jina hilo ni jina la Ladha, pale ambapo Allah tabaraka wa taala amesema kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, hakika hiyo ni ladha ambayo inaondosha ngozi na inaunguza ngozi, inababua ngozi na inamuita kila ambaye amefanya kibri akakengeuka na akaondoka zake. Na miongoni mwa majina ambayo Allah tabaraka wa taala ameuita moto kwa jina hilo, amesema ameuita kwa jina la Saqar pale aliposema katika aya tukufu, sauslihi saqar, nitamuingiza katika saqar. Wama adraka ma saqar, kipi kitakachokujuza kwamba huyu mtu sasa yuko katika saqar? Anasema Allah tabaraka wa taala baada ya kusema wama adraka ma saqar, akasema la tubqi wala tadhar. Hii saqar, mtu akiingizwa sehemu hiyo haiachi chochote katika ngozi na wala haibakishi.